Muda wangu umeisha, nyanyuka.
Lipa basi tuondoke.
Hivi vyote hivi atalipa huyu. Alafu usafiri huko nje unatusubiri, umefika muda mrefu sana. Nyanyuka.
Kosa langu kumpenda, kosa langu kumheshimu. Kama kumpenda kosa, nimekubali sawa, ila si ndo yeye. Kwenye mabonde na milima panda, tutashuka wote, si ndo yeye. Maradhi na uzima, baby, tutakuwa wote.
Boss, nimeambiwa je nichukue hela kwako wewe.
Jumla ni shilingi ngapi?
Jumla yote na kile chakula chako inakuja 45,000.
Imekuwaje, amekuwaje sasa? Mbona amebadilika? Nini kimemfika? Imekuwaje, amekuwaje? Nauliza mwenzenu.
Ile oda yangu ile utakula. Sawa, niko sawa, alafu keep change.
Shukrani boss. Asante sana.
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition.
Mlito, naongea na wewe ujue.
Unataka nini?
Sio nataka nini. Nijibu, ni kwa nini umemfanyia vile mkaka wa watu? Uliona namna jinsi uso wake ulivyopoteza nuru? Eh? Baada ya kumwambia aagize chakula, hakuwa na pesa jamani.
Na bado siku nyingine nitampeleka kwenye mgahawa wa kifahari zaidi, ili ikiwezekana hizo bili aenda kalipie polisi. Upo?
Huo sio uungwana Mlito. Yule kijana anakupenda. Ni vile tu hajakwambia.
Wewe amekwambia? Umejuaje kwamba ananipenda? Eh? Au unaongea tu? Sasa sikia nikwambie, yule sio hadhi yangu, na akiendelea kujichanganya nitampeleka puta mpaka akome kushobokea wanawake ambao sio hadhi yake. Umenielewa? Ah, loki mlango.
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Anayejua maana ya mapenzi anambie. Mimi ananichanganya. Unayempenda kupendi usimpenda, kafa kaozeana. Hayana leseni la yatakuendesha, ukiwa masikini yatakutesa. Utapendwa sababu ya pesa ukiwa na mali. Na unaweza fosi beba maji kwa tenga, taa nyekundu kafosi kwenda, moyo ukipenda unakuwa chizi hata haujali.
Blandina. Blandina, amka. Mbona umelala?
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition.
Nilikusikia unavyotoka, nikapata wasiwasi, ndio maana nikakusubiri.
No. Mimi niko salama kabisa. Hakuna haja ya kunionea huruma kiasi hicho. By the way, nimepata penzi jipya saizi.
Hongera. Jambo la heri.
Siku nyingine usifanye hivi. Kwanza unaendeleaje na homa?
Naendelea vizuri. Usiku mwema.
Ona wakumfuta chozi ndo anayemliza, anatonesha kidonda wa kumpuliza, mbele aone umetanda ukungu kote giza, ukimwona na furaha.
Habari yako?
Salama za kutoka jana.
Ni nzuri. Samahani kwa kilichotokea jana. Yule ndugu yangu ana maradhi yanayomsumbua kwa muda mrefu. Kuna wakati huwa yanamtokea ghafla, inamlazimu aondoke eneo hilo ili watu wasimuone.
Ah, jamani.
Ni ugonjwa gani huo?
Siwezi kukwambia maana ni siri, ila tusamehe, maana jana najua uliteseka sana. Lakini mimi naomba ile pesa nikulipe, maana najua tu, yani kwa kawaida tu uliingia rosi.
Hapana, wala hata usijali. Jana kuna ndugu yangu nilimpigia simu akanipatia pesa. Kwa hakuna haja ya kunipa pesa.
Okay, lakini naomba tusameane.
Ah, usiwe na shaka, kuwa na amani.
Haya, uwe na majukumu mema.
Sawa. Nashukuru.
Haya, bye.
Spola huhitajiki hapa. Kwa mnajileta leta wewe?
Aliyekwambia sihitajiki hapa ni? Alafu mimi sijakufuata wewe Blandina. Mimi nimemfuata mpenzi wangu. Wewe inakuhusu nini? Binti, punguza kelele. Sawa?
Yaani unajidanganya sana. Hii vita ni kali.
Vita gani unaizungumzia wewe? Eh? Mimi nimekuja hapa nimemfuata mwanaume wangu. Sijakufuata wewe. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hivyo vita vita sijui nini, hebu nipishe kwanza.
Spola, hebu toka.
Wewe unanifukuza kama nani? Wewe sikija kazi tu. Eh? Hivi unajitambua wewe? Unajisikia unachokiongea?
Spola, nitakupasua.
Jaribu. Niguse. Hivi. Tena unatakiwa ujue kitu kimoja. Siku nikitia hii miguu yangu rasmi humu ndani, wewe na wewe dadako wote mtaondoka. Kama mtaenda mtaani mtajua wenyewe, kama mtarudi kituo cha watoto yatima, shauri yenu. Mimi sijali wala nini. Nipishe mimi.
Spola. Spola. Spola.
Ah, samahani. Unaendeleaje na hali?
Kwani mimi naumwa?
Ndugu yako amenieleza kila kitu.
Ndugu yangu yupi?
Jack
Ehe. Kakueleza nini?
amenieleza kuhusu ugonjwa unaokusumbua. Kwa hiyo nilitamani kujua maendeleo yako, lakini kama umeenda hospitali ukapata matibabu pia.
Kwani unaongea nini wewe? Hebu nenda kwenye point niambie kitu kilichofanya unisimamishe hapa.
Ah, samahani, nilitaka kusalimia tu.
Ah, nashukuru. Kwa heri.
Kama hutajali, naomba nikupeleke hospitali.
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Anayejua maana ya mapenzi anambie. Mimi ananichanganya. Unayempenda kupendi usimpenda.
Aisha, imekuwaje?
Karibu kaka. Ni mambo ya kike tu.
Mambo ya kike?
Taa nyekundu kafosi kwenda, moyo ukipenda unakuwa chizi.
Unajisikiaje?
Mume wangu, bora tu umekuja.
Imekuwaje? Maanake ndo unafika muda huu baada ya kupata taarifa ya kuzimia kwako.
Ndugu zako wanataka kuniua. Wamenipiga sana.
Akina nani?
Sio dada zako.
Aisha na Blandina?
Ndio. Wamenipiga hadi nimezimia. Kisa tu ile issue iliyotokea wiki iliyopita. Mimi sikufanya kwa makusudi. Haikuwa akili yangu.
Aisha mbona hawezi kufanya kitu kama hicho?
Nawatetea sio?
Basi tulia, tazungumza nao, sawa?
Sawa mpenzi wangu.
Habari.
Nikusaidie nini?
Wewe una cha kunisaidia mimi?
Basi.
Nahitaji kumuona Spola.
Humu ndani hamna mtu anaitwa Spola. Naishi mimi, dada yangu Aisha na kakangu na jina la kike.
Unajua usijizime data wewe kunguru. Yaani mimi unijui na nakujaga hapa mara kadhaa.
Hii sio guest dada. Kwamba kutakuwa na daftari la kila mgeni anayekuja humu ndani, jina lake leo limeandikwa.
Habari Moses.
Salama.
Si unajua nakopeshaga vipodozi, kwa hiyo nimekuja hapa kudai pesa yangu.
Hapa ni kwa rafiki yangu, basi tuingie ndani.
Hapana, usijali, nimeshapewa tayari.
Napendeza. Lini tunaonana mama yangu kwa sababu muda mrefu tujakaa. Na hii biashara ya kutembea juani nataka uachane nayo, ila tutajadiliana.
Lakini Moses, si
Ah, don't talk. Tumesema tutajadiliana, sawa?
Vipi? Umekosa tena?
Ndiyo, najuta hata kwa nini nilisoma. Maana hivi vyeti havinisaidii chochote mpaka nimeanza kukata tamaa.
Pole ndugu yangu. Ehe. Umemwambia nini yule Nguchiro?
Nguchiro? Nguchiro ni nini?
Nguchiro ni mnyama.
Ni mnyama gani? Na kwa nini mimi nizungumze na wanyama?
Namaanisha hivi, umemwambia nini yule muuza genge?
Jamani, ndo muite jina hilo mwenzio kweli?
Si anafanana nacho? Wewe unamuonaje yule?
Acha dharau Mlito. Yule kijana anakupenda sana.
Wewe tena.
Nilikosa uongo wa kumdanganya kwa kile ulichokifanya jana, maana angetegemea tulimfanyia makusudi,
Kwa hiyo sababu zote ukuziona. Uko na huyu, ngoja nimpakazie maradhi.
lakini sikuwa na lengo baya.
Haya.
Rafiki yangu Moses, wewe unanijua vizuri sana mimi. Hasira zangu ziko karibu. Labda zungumza nao wewe hawa.
Aisha, Blandina, kwa nini mmempiga Spola?
Sio sisi. Mimi ndiye niliyempiga.
Blandina, nyamaza. Unamaanisha Spora anadanganya?
Hapana, yupo sahihi kaka. Tumempiga sote.
Kwa nini mmefanya hivyo?
Naomba nichukue nafasi hii kuomba msamaha kwa kilichotokea. Tunaomba msamaha.
Aisha, kirahisi hivyo? Kuna wakati mnanifanya nifikirie sana uamuzi mgumu dhidi yenu.
Tulia Ibrahim.
Hao ni watoto, haina haja kufikiria kuchukua maamuzi makali. Kikubwa wameomba msamaha.
Kama mnataka kujifunza ubondia, kuna mahala nitawapeleka mkapigane ulingoni. Spora sio mgomvi kabisa. Leo mmempiga mpaka amezimia. Kuna siku mtampiga mpaka mmue. Hivi mnadhani hii dunia itawatetea?
Kosa langu kumpenda, kosa langu kumheshimu, kama kumpenda kosa
Ala. Naona? Sijui mama yangu aliwezaje kuishi na ninyi. Mimi ni miezi 6 tu lakini nimeshawachoka.
Kaka, tutajirekebisha. Tunaomba msamaha.
Aisha, wa kuombwa msamaha ni Spora, sio mimi.
pweke ulipomzidia damu, Mungu akamuumba Hawa. Mwanaume akizidiwa hamu, mwanamke huwa dawa.
Habari yako?
Umepajuaje hapa?
Nimeuliza tu.
Umependeza mwenyewe, koti la suti na mzuri.
Asante sana.
Nikusaidie nini?
Nahitaji sana kuzungumza na wewe lakini haupokei simu na hata message haujibu.
Simu yangu ipo chaji.
Ni sawa.
Ah, karibu.
Wow, unaishi pazuri sana. Na leo nimekuona kwa ukaribu. Kumbe una ngozi nzuri namna hii. Macho yako ni mazuri, lips zako ni nzuri. Ni mzuri sana kama malaika.
Ndio kilichokuleta? Eh? Ngozi yangu, mdomo wangu, macho yangu hayatakusaidia chochote. Hebu ongea point.
Mlito, mimi nakupenda sana. Natamani uwe mwanamke wangu. Na nikisema natamani uwe mwanamke wangu, namaanisha sitaki kupotezea muda na niko serious. Samahani kama nimekukwaza. Kwenye hili, take your time. Vipi lakini unaendeleaje na maradhi?
Kama unavyoniona.
Najali sana kuhusu afya yako. Natamani kujua ni kitu gani kinakusumbua. Nitaongea na bosi wangu wa zamani ili aweze kunipa msaada, nikupeleke hospitali, ufanyiwe vipimo na tujue unasumbuliwa na nini. Na matibabu yako yote atasimamia yeye. Ni mtu ana roho nzuri. Mimi nilikuwa kijana wake mwaminifu sana.
Lakini usiseme amefukuza kazi wewe. Acha kuniambia mambo ya kizushi. Ni mtu mbabaifu, simpendi kabisa kwenye maisha yangu.
Mlito, niamini mimi.
Vipi? Mmetuma mje mniombe msamaha eh? Mbona mpo kimya? Hmm?
Blandina, muombe msamaha yaishe.
Never. Yaani fanya ule matunda nilokuoshea na maji ya chooni uondoke.
What?
Hapana bwana, matunda nimeyaosha mwenyewe.
Yaani wewe tukuchunguze vizuri. Usikute una ndugu na shetani wewe.
Ngoja nimpigie simu Ibra yangu sasa hivi.
Hebu mpigie tuone. Na akipokea mshukuru Mungu. Yaani wewe sasa hivi fanya ile unahamisha vitu vyako unapeleka kijijini.
Maana kukulipia kodi na kupeleka shopping kahamisha majeshi.
Unamaanisha nini?
Hemu acheni hivyo bwana. Mbona mnakuwa kama watoto wadogo? Spola, tusamee kwa kukupiga.
Wewe hujanipiga, huyu ndo kanipiga, anatakiwa niombe msamaha.
Kama mimi ndo nilokupiga, kwani ulimsingizia na Aisha? Una roho mbaya wewe dada wewe.
Blandina tafadhali aishe. Spora, naomba msamaha kwa niaba ya ndugu yangu.
Anipigie magoti. Aniombe msamaha. Piga.
Yaani wewe subiri tu kuwalisha.
Samahani kwa kuwachelewesha jamani.
Usijali bosi, karibu sana.
Okay.
Jina lake anaitwa Mlito. Ni yule dada ambaye nilikupa taarifa zake.
Oh. Pole sana Mlito. Unasumbuliwa na nini?
Sifahamu kwa sababu sijawahi kwenda kupima, ila huwa ni kizunguzungu kinashika mara kwa mara, hivyo wakati mwingine kinanipelekea hadi kuanguka.
Umeshafanya jitihada zozote za kutafuta kujua zaidi hali yako?
Uwezo sina uwezo, alafu huwa nahofia nisije nikaenda hospitali nikakuta labda ugonjwa ni mkubwa na mimi sitaweza kumudu matibabu. Zaidi zaidi nitapata mawazo tu bure.
Sasa mimi na ndugu yangu Ibrahim tutahakikisha unapona.
Jina lako nani vile?
Moses.
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Anayejua maana ya mapenzi anambie, mimi ananichanganya. Unayempenda kupendi usimpenda, kafa kaozeana. Hayana leseni la yatakuendesha, ukiwa masikini yatakutesa. Utapendwa sababu ya pesa ukiwa na mali. Na unaweza fosi beba maji kwa tenga, taa nyekundu kafosi kwenda, moyo ukipenda unakuwa chizi hata hujali, hujali. Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition.